Baada ya kizaazaa cha kuuawa kwa afisa wa polisi na bunduki yake kuibiwa, tulibaini kuwa mbali na ujasiri wa kuiba mchana, kuua maafisa wa polisi na kutekeleza mauaji, wazi kuwa majambazi wengi kutoa uhai si kitu, jambo ambalo halikuwa la kawaida hata katika enzi ya wahalifu sugu zaidi.
Jina lake limegonga vichwa vya habari miaka ya 70 na 80, lakini sasa ni mtu tofauti.
Jina langu ni John Kiriamiti.
Wengi watamkumbuka John Kiriamiti kulingana na visa vyake, ikiwemo ile ya kuiba benki mbele ya msafara wa rais.
During that time ilikuwa ni kitu kama half a million and it took us about 6 minutes. Na kile kilifanya iwe 6 minutes kwa kuwa kulikuwa na askari huko. I remember there was a chief inspector because the president was passing going to Nakuru. Kwa hivyo kulikuwa na security kubwa sana. But then since we had decided we are going to do this, we said we have to go ahead. And we had to take the shortest time possible and then vanish.
Na kwa vile Mui huwa mwema, nilizungumza naye kutaka kujua ni kwa nini imekuwa rahisi kwa wahalifu kuua Wakenya wenzao pasi na huruma.
Huwezi that. Siku hizi watoto hawafikirii tena, unajua wanatumia madawa ya kulevya mengi sana. Na ujue wakati unafanya kitendo ukiwa ni mlevi, umetumia madawa hayo, ujue sio wewe unatenda hayo.
Kwa mujibu wa mtaalamu wa kisaikolojia ni kwamba kasoro ipo na ni sharti hatua za dharura kuchukuliwa, hususan katika malezi ya vijana.
You reach the level where you have the will to lose. You're willing to lose your life for as long as you can live for another day.
Lakini je, huenda ikawa tatizo ni maafisa wa polisi? Na je, vijana hawa hukimbilia wapi punde tu baada ya kutekeleza maasi hayo? Barabara ya Lang'ata na Ngong hukaribia sana mtaa wa mabanda wa Kibera, na punde tu baada ya uvamizi wezi hao huaminika kuzama na kujificha humo. Ingawa polisi hujizatiti kukagua kila gari na kuhakikisha usalama wa kila Mkenya, majambazi wamekuwa wajanja zaidi, kwani wao hutumia barabara za chochoro na kuacha polisi wakifanya kazi ya kuosha kuku miguu. Tuliamua kuzama mzima mzima ndani ya mtaa huo, mtaa unaogopewa zaidi hususan nyakati za usiku, kando na kufuata nyayo na chochoro zinazotumiwa na genge la majambazi baada ya operesheni zao.
Kwa mujibu wa maafisa wa usalama ambao wanashika doria katika maeneo haya ya Kibera, hapa ndipo eneo hatari zaidi kwa usalama, kwani wengi wa vijana wanaodaiwa kutekeleza maasi huja kujificha katika maeneo haya baada ya kutekeleza labda mauaji katika barabara ya Lang'ata na maeneo mengine hapa katikati mwa jiji la Nairobi.
Licha ya juhudi zao za kudumisha usalama, kando na kuhatarisha maisha yao usiku na mchana, Wakenya wamesalia kuwachukia, kuwalaumu, kuwakemea, kuwapiga na kuwapenda tu wakati wa shida. Msemaji wa polisi naye anakubaliana na kauli hii ambayo huenda ikawa mbaya zaidi katika siku za usoni iwapo hatua kabambe hazitachukuliwa.
Kwa muda mrefu tumekuwa tukiongea maneno ya police reforms, na kusema ukweli askari wamejaribu sana, lakini tukiangalia upande wa tools, equipments na ule utendakazi, the functionality of a police station, mambo ambayo yanahitaji pesa, mambo ambayo yanahitaji mafuta, tunaona hakuna reforms.
Wanauawa kwa mtutu wa bunduki kama Wakenya wengine. Ingawa Wakenya wengi hawafahamu machungu ya polisi, sasa ni wazi kuwa wengi huwa wakinyama kila kukicha na familia zao kuambulia kupokea mateso zaidi, huku Wakenya wakijifanya hamnazo. Mwaka wa 2006 polisi 10 wa kawaida na 7 wa utawala waliuawa.
Mwaka wa 2007 polisi 40 waliuawa na majambazi, huku afisa wawili wa utawala vile vile wakipigwa risasi. Mwaka wa 2008 maafisa wa polisi 13 waliuawa. Mwaka wa 2010 iliashiria kuuawa kwa maafisa 29, huku mwaka huu polisi watatu wakiuawa. Idadi ya waliojeruhiwa vibaya inazidi kukwea huku familia zao zikiachwa bila ya tegemeo lao. Kwa ujumla ni polisi 145 waliouawa wakiwa katika mstari wa mbele wa kuwalinda Wakenya.
Askari ambaye ana tuseme jacket ya kuzuia marisasi na risasi ikilia ndiye unayemuita. Watu wengine wako na haraka sana wa kuongea mtu mwingine akiumia, lakini wakati askari amenaumia na ndiye tunayemtegemea, tukiwa manyumbani kwetu hatusikii sauti yoyote.
Ni jambo la aibu kwa serikali kuwalipa maafisa hao mishahara midogo, mshahara wa shilingi 18,000, huku wao wakibugia takriban milioni 1, kando na kuwatumia vibaya katika misingi ya kisiasa. La ajabu ni kwamba afisa wa polisi aliye na familia yake hupokea shilingi 495 kama pesa za hospitali, nyumba shilingi 1650 na shilingi 5,000 kwa kuhatarisha maisha yao. Huenda sasa kukawa na mkinzano wa kisiasa, kwani sasa waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti analaumiwa vikali na asilimia kubwa ya maafisa wa polisi wanaodai kuwa Saitoti amegeuza na kuifanya idara ya polisi kama idara ya siasa. Polisi wanadai kuwa ni vigumu kwa afisa wa polisi kufanya mahojiano na jambazi aliye na bunduki, kwani wao pia wanahofia maisha yao, na Saitoti anafaa ajue wazi ya kuwa bunduki siyo kalamu, na hatua yake ya kuwafuta kazi polisi ni sawia na kuvunja uti wa mgongo wa Kenya, kando na kuhatarisha maisha yao.
Regarding the matter of the shooting of the three people.
Weapons are the preserve of the security forces. May they be the armed forces, the police service, the AP, or prison services. Otherwise, anybody else who has got a weapon, a AK-47, a pistol, we know hiyo sio njembe, sio kijiko, bunduki sio kijiko. What are they doing with those weapons?
Wakati mwizi anapogonga askari, anagonga askari kwa sababu askari ndiye anazuia uhalifu.
Darling benefit ya mtu ambaye anatumia bunduki ni kaburi.
Saitoti analaumiwa vikali kwa ahadi zake finyu na kujifanya mwanademokrasia, wakati ambapo maafisa wa polisi wanazidi kuumia na kuuawa kinyama kila siku, huku familia zao zikiachwa na makovu ya upweke na kusahaulika na serikali. Polisi wengi tuliozungumza nao na ambao hawakutaka kujulikana wanadai kuwa mageuzi ndani ya idara ya polisi bila ya nyongeza ya mishahara, vifaa spesheli vya kukabiliana na majambazi, magari, bima za hospitali, heshima na makazi mema kwa familia zao hazitawahi faulu, na siasa zinazochezwa na baadhi ya viongozi wa serikali kwa madai ya mageuzi ni porojo tupu. Licha ya juhudi za polisi za kupambana na uhalifu, sasa sura zinazowahangaisha Wakenya zimejulikana. Kupata picha kamili ya sura hizi, ungana nami mwanahabari wako mpekuzi Mohammed Ali hapo kesho katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya makala haya, Kirindanda cha Uhalifu. Mohammed Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN Leo.